So nikiangalia hapa naona wame highlight kuna necessary projects. These four projects are our national imperative, that is a commitment that as we must embrace without hesitation, not because they are easy, not because they are cheap, but because they are absolutely necessary, because they are worthy. This is the assignment of our generation. This is the purpose of the administration in this parliament. That is, this is now according now to the project ambazo president aliweza kusema. So the president submitted to the house his vision of accelerating the national development by dualing, that is a 2500, that is a highways for and a tarmacking, that is a 28,000 kilometers of road in the next 10 years.
Mm-hmm.
Yeah, in the next 10 years.
10 years, yes.
Yeah, in the next 10 years.
To emphasize on that, right?
It is very different, eh?
Yeah.
Wakati maybe unasema in the previous years I've done this, eh?
Mm-hmm.
But huyu anasema hii tutafanya in the next 10 years, eh?
So he's so confident that Kenyans are going to bring him back to leadership.
You know the MPs si walisema kuna ile chorus ambao waliimba pale, na hiyo chorus ambao waliimba pale, to him it is the chorus ambayo yeye angetaka kuisikia, na hiyo ndio chorus ambayo upande wake wanaweza kuiembrace.
Walimba two term.
So to him maybe sasa ndio hiyo speech, akaweza kuiweka pale na wataweza kufanya haya mambo for 10 years.
Okay.
Ukiangalia there are so many other projects ambazo ninaona hapa zimeangaziwa, and kila kitu iko na time frame, because haya mambo yote bado yalikuwa yanaadressiwa during the campaign period.
Mm-hmm.
Na wakati sasa waliingia in government, walitumia one year of complaining of the previous government, of COVID, of the debts ambazo zilikuwa pale, one year ikakwisha. So the other year ambayo sasa walikuwa expected kuanza kufanya kazi, na wakaanza na wakaanza na wakaanza, then sasa kukakuja tena sasa maswala pia ambayo sasa yalikuja, na ndio kukakuwa pia na demonstration ambazo zilikuwa pale. So hiyo demonstration nayo ikawekewa ndio excuse nayo pia, mwaka ukakwisha.
Mm-hmm.
So kwa sababu haya mambo yote, because the state of address, most of it inafaa ikuwe ikiaddress a certain percentage of what you've already done.
Yeah, it's true.
And that is what now Kenyans are waiting. And it is also the president mwenye alisema ya kwamba I will come back to the people and tell them what I've already done. So if some of these project ambazo anasema hapa, anasema ya kwamba zitakuwa, that is his project, his vision ya kuaccelerate his project, that is na anaona ya kwamba in the next 10 years, so na bado 2027 bado he's been expected by the people kuja kuoneshana ni yale ni what has he been able to do in that 10 ambayo alikuwa amepatiwa.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Hapo bado kunaoneshana bado kuna issue, because ukiangalia na haya mambo yote ambayo ameelezea, haya mambo yote ambayo naona hapa kuna 50 mega dams ambazo naona hapa zime, that is a propose the building of 50 mega dams nationwide alongside, that is a 200 additional medium and small dams and hizo anaziita micro dams to collect and store water, not only to secure, that is our supply, but also to bring at least 2.5 million acres under irrigation within the next 5 to 7 years. So ukiangalia nao yeye projection yake sasa ni hiyo miaka. So kuna 5 to 7 years, kuna 10 years.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So you can actually see now the real confidence that is there.
That he got.
So we can no longer allow the clouds to determine whether our people eat or not. If we are to produce enough for domestic consumption and export, that is expanded modern irrigation is now necessary and only path, that is what is insisted.